Ana Aisha kunna nakhitu wa naghzilu wa nandhimu al-ibrata bil-layl fi dawi wajhi Fatima alayha salam. Bibi Aisha anasema tulikuwa tukishona na kusokota nyuzi na kuandaa sindano usiku kwa kutumia nuru ya uso wa Fatima alayha salam.
Baada ya kufariki kwa Mtume, ni mambo gani yalitokezea na Bibi Fatima aliishi vipi baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki?
Katika harakati za kuwabana Ahlul Bait ni kwamba Fatima Zahra alinyang'anywa kiwanja ambacho Mtume alikuwa ameachiwa, ambacho kilikuwa kinaitwa Fadak. Ni kiwanja kilikuwa kikubwa, ilikuwa ni urithi wake kutoka kwa Mtume, lakini hawa walimnyang'anya na akawa anaenda na kudai. Na katika mambo haya kulitokea mengi, aliteswa, alipigwa.
Fedeki lilikuwa ni eneo, lilikuwa ni kama vile shamba ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpatia lile shamba Saida Fatima. Na kwa mujibu wa riwaya inasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ipo wazi kwamba kipindi anataka kumuoa Saida Khadija, mahari ya kumuoa Saida Khadija alikopeshwa na yeye mwenyewe Saida. Ina maana Saida yeye ndiye ambaye alimkopesha ile mahari. Wakati ambapo Bwana Mtume amepata ile Fadaki ambayo ilitokana na kuwashinda wale Mayahudi. Kama mnavyojua kwamba katika Uislamu Mwenyezi Mungu aliamua hivi kwamba vita yoyote au iwapo Bwana Mtume atawashinda Mayahudi bila kuingia vitani, basi kile kitakachopatikana baada ya hapo ni mali ya Mtume, na yeye Bwana Mtume sawa atakigawa kulingana na ule utaratibu ulioainishwa kwenye Qur'ani, na hakuna yoyote yule ambaye katika Uislamu atakuwa na haki isipokuwa tu labda astahiki kwa anwani nyingine, lakini sio kwa anwani ya kwamba labda wamepigana na nini, kwa sababu hakuna vita yoyote ambayo iliyopigana kusema ya kwamba wapewe ghanima na vitu vya namna hii. Kwa hiyo mali zozote ambazo Bwana Mtume alizokuwa akizipata bila vita, zile zilikuwa ni mali zake, na yeye alikuwa ana uwezo wa kuamua anachokitaka. Kwa hiyo katika zile mali alizozichukua au zilizoingia mikononi mwake baada ya kuwashinda Mayahudi, sawa, miongoni mwao ilikuwa ni Fadaki. Kwa hii ardhi ya Fadaki yeye aliitoa na kumpatia Saida Fatima alayha salam ikiwa kama mahari ya mama yake, kwa sababu mahari ya mama yake alikuwa bado hajaitoa au hajampatia. Kwa hiyo akaamua ampatie binti yake ambaye ni Saida Fatima alayha afdalu salatu wassalam.
Bibi Fatima alisikia kwamba khalifa wa kwanza amechukua Fadak na anasema kwamba Mtume alisema kuwa mitume hawarithiwi, hawachi mali yao kwa ajili ya kurithiwa, mali yao yote ni sadaka. Bibi Fatima akakasirika, akatoka ndani ya nyumba akaenda mpaka msikitini. Kufika msikitini, inasemekana ni khutba ilikuwa ndefu sana.
Bibi Fatima alayha salam alitoa khutba katika msikiti wa Madina na alizungumza na wote al-Ansari na Muhajirina na nini, khutba ambayo ni ndefu na imeandikwa kwenye historia. Katika hoja walizokuwa akitoa ya kwamba Mtume hawezi harithiwi, ndio baadaye ndio Fatima Zahra akasema kwamba mimi mbona nisirithiwe, na nyinyi mnarithi baba zenu, lakini mimi mbona nisirithi baba yangu? Akawa wakatoa hadithi wakisema ya kwamba Mtume anasema nahnu anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa, ya kwamba sisi mitume haturithiwi bali kile tulichokiacha kinakuwa sadaka.
Afatajma'una ila al-ghadar i'tilalan alayhi bizur, nyinyi mnamfanyia khiana mtume wenu Muhammadin Kwa kuzua hoja za uongo ambazo yeye mwenyewe hajazisema? Kwa nini nyinyi mnafanya hivyo? Haya alikuwa ni mahojiano ya Saida Fatima alaiha salam alipokuwa akiongea na wale watu. Aliongea neno zito sana, wawaritha Suleiman Daud. Mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake anasema ya kwamba wawaritha Suleiman Daud, Suleiman alimrithi Daudi. Kwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliruhusu Suleiman amrithi Daudi, Daudi alikuwa ni nani? Jawabu, Daudi alikuwa ni mtume. Ni kwa nini Daudi au Suleimani amrithi Daudi? Au ni kwa nini Daudi arithiwe na Suleiman katika mazingira ambayo madai yaliyopo ni kwamba mitume hawarithiwi?
Aya inasema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, yani kwamba ali Yaqub, Yaqub alikuwa ni mtume na alirithiwa.
Ni kwamba Saida Fatima alaiha afdalu salatu wassalam daima alikuwa ni mwingi wa kulia na daima alikuwa ni mwingi wa kuhuzunika kulingana na madhila, kulingana na mazito hayo ambayo aliyofanyiwa, na kulingana pia na msiba mzito ambao uliomkumba au ambao uliomkuta. Swala ambalo lilipelekea Saida Fatima alaiha salam daima awe analia usiku na mchana, kiasi ya kwamba watu wa pembezoni mwake, watu wa Madina, ilifikia sasa hatua wale mashekhe sasa wakawa wakifikiwa na malalamiko kwamba kilio chake kinawakera. Fatima analia sana, Fatima mchana analia, usiku analia, yani yeye ni kulia, ni kulia, ni kulia, ni kulia, ni kulia. Hapa tunapata kujifunza kwamba au kuona kwamba Saida Fatima alikuwa akilia usiku na mchana. Kama alikuwa akilia kwa sauti ya chini, isingelikuwa ni kero kwa wengine, lakini inaashiria wazi kitendo cha wao kukereka. Maana yake Saida Fatima alikuwa akilia kwa sauti. Hebu wewe jaribu sasa kulia mchana kutwa kwa sauti, halafu jaribu wewe kulia usiku tu mmoja kwa sauti, halafu uone kesho yake utakuwa na hali gani, halafu uone kesho yake utakuwaje. Lakini Saida Fatima alayha salam alikuwa akilia kwa sauti ya juu siku zote baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana hali hii kwa ujumla ilimdhoofisha sana Saida Fatima. Zaidi ya hapo, madhila mbalimbali ambayo waliokuwa wakimfanyia.
Kuna kitu kinafahamika kwamba kwa Baitul Ahzan, kwamba Fatima Zahra kwa muda wa miezi 6, kwa muda wa kipindi kirefu alikuwa akimlilia baba yake mpaka ikatengenezewa sehemu ambayo alikuwa akienda kukaa kwa ajili ya kulia akimlilia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunakuta kwamba alimhuzunikia sana na alilia sana baada ya kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutoka na kuaga dunia hii.
Ni kwamba Fatima Zahra alikuja akapatwa na hali ya ugonjwa, na ugonjwa ambao ulitokana na yale aliyopata kutokana na ukhalifa na uongozi ambao uliokuwa wakati huo.
Baada ya kufariki Mtume, khalifa wa kwanza akaichukua khilafa, akakuwa yeye ndio khalifa, na akakuwa analazimisha watu ambaye walikataa kufanya bai'a siku ya kwanza Wafanye bai'a. Inasemekana masahaba wengi walikuwa wamekubali kufanya bai'a, walibaki kadhaa watu ambaye tunaweza sema kwa idadi ambayo wanajulikana katika tarehe ilikuwa ni Salman, Bilal, Abu Dhar, Miqdad, Talha na Zubair. Watu hao ndio inasemekana kwamba na watu wengine kadhaa walikataa kufanya bai'a. Khalifa wa kwanza na wa pili iliwakujia fikra kwamba njia ya kuwalazimisha kufanya njia ya kupata nguvu katika khilafa ni lazima masahaba wote wafanye bai'a. Lakini fikra ambayo iliwakujia kwa sababu wamekataa, na watu wanapatwa na fikra na shubha kwamba kwa nini masahaba hao wenye, kwa sababu inajulikana hakuna mtu ambaye anakataa katika tarehe, Bilal na Salman na Abu Dhar hao walikuwa ni watu wadogo katika nini zama za Mtume, na kutofanya bai'a ya hawa masahaba inamaanisha kwamba kuna kitu iko katika khilafa. Sasa watu walikuwa wanauliza maswali, kwa nini hawa hawajafanya, kwa nini sisi tumefanya, labda kuna mambo nini. Wakiwa miongoni mwao ni nani? Ni Imam Ali pia ambaye hajafanya bai'a.
Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba ni kuenda mmoja kufuata nyumba hadi nyumba kuchukua bai'a kwa wale ambao waliokuwa hawapo katika Saqifa. Kwa hivyo hapa ndiyo tunakuta kwamba chanzo kilikuwaje kuhusiana na kifo cha Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Baada ya kuwa wamechukua bai'a kwa watu tofauti tofauti, tunakuta kwamba nyumba ya al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufariki, walikuwa bado hawajatoa bai'a na hawakuwa wamekubali kwamba Abu Bakar ndo awe khalifa wa Waislamu.
Walimlazimisha na Imam Ali na wengineo waweze kumbai nani khalifa wa zama hizo, lakini Imam Ali alikataa na alisema ya kwamba yeye hiyo ilikuwa ni haki yake, yeye ndio alikuwa anastahili kuwa ndio imamu na khalifa, na Mtume alikuwa amezungumza katika vikao vingi katika Al-Ghadir. Ilifikia mahala ambapo walitumia nguvu
Kuna swala lingine ambalo linasikitisha sana, ni vizuri pia kulielezea, ambalo lilichangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye maradhi ya Sayyida Fatima alaiha afdalu salatu wassalam. Ni swala zima la maswahaba kufikia maamuzi ya kwenda kuvamia nyumba yake. Hili ni swala muhimu sana. Hebu angalieni mazingira yake ndiyo hayo. Mwanamke ambaye usiku na mchana analia, mwanamke ambaye hana amani, mwanamke ambaye sasa ameanza kukondeana kulingana na masaibu na huzuni, lakini bado wengine wanafanya mikakati ya kwenda kuivamia nyumba yake kwa lengo la kumchukua Ali ibn Abi Talib alayhi salam aweze kwenda kutoa mkono wa bai'a.
na wakaingia kwenye, mara kadhaa walifika kwenye nyumba yake wakitishia ya kwamba ikiwa Imam Ali hatatoka na kutoa bai'a, wataingia kwenye nyumba ile, wataichoma kwa moto.
Tumwa watu wakiongozwa na Umar ibn al-Khattab kwenda kuvamia nyumba ya al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, na kwamba lazima watoe bai'a kwa Abu Bakar. Kwa hivyo kama wanavyosema kwamba katika historia, baada ya kuwa wamevamia nyumba ile, wamegonga mlango, lakini hakuna ambaye aliyetoka kwenda kufungua mlango. Kwa hivyo wakatishia iwapo hawatafungua mlango, basi wote walioko ndani ya nyumba ile, mlango na nyumba vyote vitachomwa moto.
Umar ibn al-Khattab aliongea afuatayo, akasema ya kwamba ima utoke nje, ima niunguze hii nyumba. Wakati ambapo akiyasema hayo, Ima utoke nje, ima niunguze hii nyumba. Imamu Ali yumo ndani, Saida Fatima pia yumo ndani. Imamu Ali kama kawaida yake ni shujaa, haya mambo yeye hajali, kwa sababu yeye mwenyewe anajijua ni nani na wao wanamjua Ali bin Abi Talib ni nani.
Umar ibn al-Khattab baada ya kuwa ameyasema maneno hayo, faqila lahu, aliambiwa Umar, ya Aba Hafsa fiha Fatima, unatangaza kwamba utaichoma moto Fatima ambaye Mtume amekuwa akisema mara kwa mara, man adhaha faqad adhani yuudhini ma yuudhiha, kwamba Fatima, kinachomuudhi Fatima mimi pia kinaniudhi. Kipenzi cha Mtume ambaye ni Fatima Zahra yumo ndani humo. Kwa hivyo unatangaza kuwa utachoma moto nyumba ya al-Imamu Ali, basi tambua kwamba kuna kipenzi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ni kipindi kifupi tu kimepita baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufariki. Kwa hivyo kipenzi chake hichi bado kina majonzi.
Alichowajibu, na wepo bwana, yeye ni nani? Haya ndiyo majibu ambayo aliyoyatoa Umar ibn al-Khattabi pale ambapo alipokumbushwa kwamba ndani ya Fatima, ukiachilia mbali Ali, yupo Fatima, huyu ni mwanamke, muonee huruma. Majibu yake alikuwa ni haya.
Lam yatum ta'arrud ali, kwamba walivamia hawakuweza kumzungumzia Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimamu Ali anafahamika ushujaa wake, anafahamika Imamu Ali ni nani. Kwa hivyo hawakuweza kumfanya chochote. Lakini katika ruwaya zingine wanasema kwamba baada ya kuwa watu walioko katika nyumba ya Mtume Muhammad, nyumba ya Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam, wanasema kwamba walikwenda kwenye nyumba ya Fatima Zahra salamullahi alaiha baada ya kuwa walitisha kuchoma moto. Wakasema kwamba waligonga mlango. Baada ya kuwa wamegonga mlango, lakini hakuna yeyote aliyetoka. Waswaha khalifatu thani ya ibn Abi Talib iftah albab. Tunakuta kwamba Umar aliinua sauti baada ya kuwa amegonga muda mrefu hakuna aliyefungua, akimwambia Alimamu Ali kwamba fungua mlango, lakini Imamu Ali hakuna yeyote ambaye aliyefungua mlango. Akasema Umar ibn al-Khattab, wallahi la in lam taftahu lanahariqannahu binnar, nasema namuapa Mwenyezi Mungu, kama mkufungua mlango basi tutauchoma kwa moto.
Siku hiyo wakarudi, siku nyingine wakaja kwa mara ya tatu. Hii mara ya tatu ndio alifanya maajabu, yani kiasi ya kwamba ule mlango waliugonga kwa nguvu, walitia moto ule mlango, lakini wakati huo huo Saida Fatima alikuwa mlangoni. Kitendo cha Saida Fatima kuwa mlangoni pale, lengo la kuwa mlangoni ilikuwa ni kwamba alikuwa hataki kwamba mume wake achukuliwe. Alikuwa naye anatetea ukhalifa wa Imam Ali alayhi salam. Huu ndio mchango wa mwisho ambao aliojaribu kuutoa Saida Fatima alaiha afdalu salat wasalam. Lakini kilichotokea kama inavyoelezea riwaya, findama ja'u liyuhriqu albab al-imam kana fi albayt wa lam yakun yahtamu bihim. Wanasema kipindi ambapo wamekuja kufanya hivyo, imamu yeye alikuwa yumo ndani na wala alikuwa hajali chochote, lakini ni walipoanza kutumia nguvu, kilichotokea ni kwamba kasarul bab, ule mlango waliuvunja, na baada ya kuwa tayari wameuvunja ule mlango, Fatima alikuwa yumo nyuma ya mlango.
Fatima Zahra alayha salam alikuwa nyuma ya mlango, na ikawa msumari ule ambao ulikuwa nyuma ya mlango ukaingia kwenye tumbo lake, Tukufu, na ikawa wameiharibu mimba yake salawatullahi wasalamuhu alaiha, na ikawa mimba yake imeharibika. Lakini yeye pia bado hakuacha katika kuzuia, kwa sababu waliingia na kumchukua Imam Ali kwa kutumia mabavu, huku wamemfunga kamba mikononi na wakimvuta na kumburuta mpaka kwenda kumpeleka mbele ya khalifa ili aweze kutoa bai'a. Lakini Fatima Zahra aliendelea kuwafata, akapigwa teke na mmoja kwa mgongo wa upanga akampiga kwenye mbavu zake Bibi Fatima na kuvunja mbavu zake, na akajeruhika na kuumia sana, na mwingine akampiga na kofi, uso wake ukawa umeathirika. Lakini Fatima Zahra hakuacha na aliendelea na kumtetea na kuwafata, na kiasi cha kwamba akawaambia kwamba muacheni binamu yangu, ikiwa hamtamwacha nitawaombea laana. Na alikuwa yuko tayari kuomba laana. Salman Al-Farisi ndio akamtuliza, akamwambia baba yako hakuja ila kwa rahma, alikuja kwa rahma ya viumbe wote, basi usifanye vile. Na ikawa ndio ikawa ametulia.
في كل ضلع كسرها أم أبيها، أم أبيها، حتى غدا في كل قلب قبرها أم أبيها، أم أبيها. يا من بدا في كل ضلع كسرها أم أبيها، أم أبيها، حتى غدا في كل قلب قبرها أم أبيها. يا قرة عين الأوصياء، أدعوك دوما هذا ندائي، صلى عليك رب السماء، صلى عليك رب السماء. فاطمة يا بضعة المصطفى.
Hili ndio tukio ambalo liliotokea baada ya kufariki Mtume kwa muda mchache tu. Nyumba ya Fatima Zahra inavamiwa na nyumba inabomolewa, lakini zaidi ya hapo mbavu zake zinavunjwa, lakini pia mimba yake yaporomoka kwa sababu ya kutaka bai'a kutoka kwa nyumba hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ikawa ndiyo sababu ya chanzo cha maradhi ya Fatima Zahra salamullahi alaiha. Na hivyo baada ya kuwa hali hiyo imemtokea Fatima Zahra, hali yake haikuwa nzuri, ugonjwa ukawa umeanza kwa sababu ya tukio hilo, kwamba mbavu zake zimevunjika na mimba yake imetoka.
Katika hali hii akawa amekaa nyumbani mpaka ilifika mahala ambapo siku yake ya kuaga dunia ikafika. Bibi Fatima alayha salam alimuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa anamwambia, leo hii, usiku wa leo ndio usiku wako wa kuja kwangu, kwa hivyo jiandae kuja kukutana nami, siku ya kuaga dunia imefika. Fatima Zahra ambaye alikuwa hawezi hata kufanya harakati kwenye nyumba yake, basi siku ile aliamka na akaanza kufanya harakati Akachukua, akajikokota na kufika kwenye sehemu ambayo maji huwekwa, akachukua na kufua nguo zake, nguo za watoto, akawachukua watoto akawaosha vichwa vyao, na kawa ametengeza nyumba yake. Imam Ali alipokuja alishangaa, akamuuliza kumetokea nini? Mbona nakuona leo umepata afya? Akamwambia Fatima Zahra, akamwelezea ukweli wa mambo, akamwambia leo nimemuona Mtume na amenijulisha kwamba leo nitaondoka na kurudi kwake, na leo nakutana naye baba yangu kipenzi.
Fatimatu Zahra baada ya kuona sasa anaelekea katika masaa ya mwisho, alimuhusia mume wake Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Hivyo alimueleza, ya ibna ammi innahu qad nu'itu ilayya nafsi. Anamwambia Mtume, anamwambia Imamu Ali, mimi nakuelekea sasa, naona nimefika katika hatua za mwisho. Wa inni la ara ma bi illa annani lahiqatu bi abi saa ba'da saa, kadiri muda unavyozidi kwenda sasa nazidi kuona mimi naelekea kwenda kwa baba yangu. Anasema wa ana uswika bi ashiyai fi qalbi, nina mambo mengi katika moyo wangu nataka nikuhusie. Qala laha Ali alayhi salam auswini bima ahabbti ya binta rasulillah, anamwambia nihusia chochote ambacho unachokipenda nihusie, kwa hakika mimi nakuahidi nitakifanyia kazi. Fajalasa inda rasiha, Alimamu Ali akawa amekaa pembeni ya kichwa cha Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Wa akhraja man kana fil bait, Imamu Ali akawaambia wote ambao walikuwa wakimuuguza wamekuja kutoa pole kwa Fatimatu Zahra kwamba wote waondoke katika nyumba ile. Thumma qalat ya ibna ammi ma ahadtani kadhiba wala khaina wala khalaftuka mundhu ashartani. Alimwambia Imamu Ali, hata siku moja hujawahi kuniahidi uongo, hata siku moja hujawahi kunifanyia khiana, hata siku moja sijawahi kwenda kinyume na maagizo yako. Imamu Ali akamwambia Fatimatu Zahra, faqala alayhi salam, maadha Allah anti a'lam billah. Akamwambia Fatimatu Zahra, maadha Allah, wewe ni mjuzi, ni wewe ni mtambuzi mzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mcha Mungu mzuri, akimwambia Fatimatu Zahra. Kwa hivyo baada ya kuwa Fatimatu Zahra amemweleza haya, Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam alimwambia, waqad azza alayya mufaraqatuki wa faqdiki, anasema kwa kweli hali ya wewe kuniacha imeniwea ni ngumu sana. Anasema kwamba illa annahu amrun la budda minhu, lakini kwa sababu ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina budi kufanya subira. Akaendelea akasema kwamba walaqad jaddadti alayya musibata rasulillah, hakika umerejesha yale machungu ya kuondokewa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Basi hapo Imamu Ali alayhi salam katika mazingira kama vile hayo tayari akaingiwa na majonzi, akaingiwa na simanzi kuona kwamba sasa Saida Fatima ananitoka. Saida Fatima yule ambaye nimevumilia naye mengi, nimetoka naye mbali, sasa leo hii kuna kila bishara kwamba ananiaga. Hapo ndipo Imam Ali alayhi salam alitokwa na machozi, na Saida Fatima alayha afdalu salatu wassalam naye pia akawa ametokwa na machozi, na wote wawili kwa ujumla wakawa wamekumbatiana, huku Imam Ali akiwa analia sana na huku Saida Fatima naye pia akiwa analia sana.
Wadfan fi llail wadfanni fi llail idha hadaat aluyun wa namat alabsar. Hivyo usia mwingine wa Fatimatu Zahra alimwambia Imamu Ali kwamba unizike usiku watu wote wakiwa wamesinzia, wakiwa wamelala. Kwa hivyo haya yalikuwa ni baadhi ni usia wa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha kwa alimamu Ali kabla ya kuondoka duniani.
Basi ilifika wakati wake wa kuaga dunia. Imam Ali alikuwa hayuko karibu, alikuwa ametoka nje. Fatima Zahra pia aliwatuma watoto wake wawili, mabinti wawili, Zainab na Umm Kulthum, ya kwamba waende wakapelekwa kwenye nyumba za wanawake wa Banu Hashim ili wasije wakaona hali hii ya kuondoka kwake na kuaga kwake dunia. Wakabaki wanawe wawili, Hasan, al-Imam al-Hasan na Imam al-Hussein alayhim assalam.
Nasemekana kwamba alitandikiwa ila firashi al-mafrush wasta albayt, alikuwa na kijimkeka ambacho alichokuwa akitumia kama kulalia, na kilikuwa kitandikwa pale katikati ya nyumba pale uwani, mara nyingi ndio alikuwa akipumzika. Basi alitandikiwa hapo. Saida Fatima alayhi salam akawa amejinyosha na akawa ameelekea kibla.
Asma binti Umais akamwambia ya kwamba usiwaache waingie, na akamwambia utakapoona nimenyamaza nimetulia, basi ujue ya kwamba nimeaga dunia. Basi yeye akawa amejifunika, na ghafla akawa anazungumza ya kwamba kwa sababu alikuwa amemuona malaika, na akawa anazungumza maneno fulani akizungumza na malaika Jibril, malaika wa kuondoa roho, na mpaka kufikia ikawa amenyamaza na kutulia. Na binti Umais, Asma binti Umais, akajua ya kwamba hali imekuwa ambayo aliyokuwa akisubiri. Basi alipoinua shuka ambayo ilikuwa imemfunika, basi alimuona ya kwamba ametulia na ameshaaga dunia. Akawa anazungumza naye akamwambia kwamba fikisha salamu zangu kwa mtume kule katika ulimwengu huo mwingine. Basi watoto wake walipokuja, Hasan na Hussein, walikuja wakawa wanasema, nini kilichompata mama yetu, mbona amelala mapema hivi? Ndio akamwambia kwamba la, mama yenu hakulala, bali ameaga dunia.
Hapo ndipo Hasan na Hussein alayhim assalam, baada ya kupewa habari hizo, habari mzito, habari zinazotia huzuni, walishindwa kuvumilia. Walichokifanya ilikuwa ni kujirusha kwenye kifua cha mama yao kwa huzuni, na wakawa wakizigeuza nyuso zao kwenye mwili wa mama yao na kumwambia, na wengine yakiwa ni Hasan, wakati mwingine anamwambia mama yangu naomba unijibu, kwani usiponijibu moyo wangu au roho yangu itaachana na mwili wangu. Na hayo maneno ndiyo ambayo akawa anayasema pia Hussein. Asma akawa amewatuma akaambia, nendeni kampeni taarifa baba yenu. Hasan na Hussein wakitoka nje hawana uwezo wa kujizuia, wakawa wakilia, wakibubujikwa na machozi, wakipiga makelele. Maswahaba wakawa wanashangaa ni kitu gani ambacho kimetokea. Walipojaribu kuwahoji na kuwasogelea karibu, kumbe sio kingine isipokuwa ni kifo cha mama yao Saida Fatima alaiha afdalu salati wassalam. Ulikuwa ukilia, watu wanasema kwamba unapiga kelele. Ni nani ambaye anayekusikizia wewe uchungu? Ni nani ambaye anayekujulia wewe uchungu kiasi ya kwamba anaweza akakuenzi wewe, anaweza akakulilia wewe binti wa Mtume Muhammad? Nafikiri msiba huo ulikuwa ni mzito kwa Imam Ali alayhi salam. Kiufupi, mji wa Madina kilikuwa ni kilio tu kwenda mbele, hasa wanawake ambao ni katika familia ya Bwana Mtume, wanawake wa Banu Hashim waliangusha kilio kikubwa sana, na hali ilikuwa ni ya huzuni sana.
Watu walipata habari kwamba Bi Fatima alayha salam amefariki. Watu wote walikuja wakakusanyika kwa mbele ya mlango ya Imam Ali alayhi salam.
nyumba ya Imam Ali alayhi salam. Wakajaribu kumpatia pole khalifa wa kwanza na wa pili pia wakajaribu kumpatia pole, wakitarajia kwamba Bibi Fatima anazikwa saa hizo ndio wakuje kumsaidia kumpeleka kumzika Bibi Fatima alayhi salam. Lakini Imam Ali akasema hazikwi saa hizi, watu waondoke. Watu wakaondoka wakijua kesho ndio siku ambaye atazikwa Bibi Fatima alayhi salam.
Imam Ali na baadhi ya watu akiwemo Abu Dhar, Abbas na baadhi watu waliokuwa katika watu wa karibu kabisa wakawa ndio wako pamoja naye. Usiku ulipofika, usiku wa manane, alipoona ya kwamba watu wote wamelala, basi ndio wakamchukua Fatima Zahra na kwenda kumzika. Walimzika katika wakati wa giza, watu wasijue ni wapi amezikwa. Mazishi kwa kweli yalikuwa ya kuhuzunisha, na baada ya mazishi Imam Ali alikaa pembeni na kulia sana kwa ajili ya kumpoteza kipenzi chake na kusema ya kwamba maisha baada yako sasa yatakuwa hayana maana tena, ni mazito kwangu. Na akawa akizungumza pia na Mtume na kumwambia kwamba hii amana yako ambayo ulionipa nimekurudishia, lakini yeye mwenyewe atakwambia ni yale yaliyompata, kwa sababu sio kama vile ulivyokuwa umeniachia. Ana mengi ambayo ameyapata kutokana na umma, kiasi cha kwamba Bibi Fatima alayha salam mwenyewe katika maisha yake alisema ya kwamba kabla hajafariki alisema, subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sirna layaliya, ya kwamba hakika mimi nimepetwa na misiba na balaa ambazo misiba hii na balaa hii ambazo nimefanyiwa na watu, subbat alayya masaib law annaha, haya masaib au balaa hizi lau kama zitaishukia zitaipata upata nini mchana utapatwa na nini sirna layalia, yani mchana ule utabadilika utakuwa ni usiku kutokana na misiba na uzito wake. Huo ndio msiba wa Fatima Zahra alayha salam.
Baada ya kuwa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha amekwisha zikwa, kashatiwa kaburini, Alimamu Ali, ili watu wasijue kaburi ya Fatimatu Zahra imezikwa sehemu gani, kama alivyohusia kwamba wasione kaburi lake wale ambao waliyemdhulumu wala wafuasi wake wala wafuasi wao. Fatimatu Zahra, Imamu Ali alichimba makaburi mengine pembeni, yote akawa ameyaweka kama ni kaburi la siku ile, ili watu watakapokuja wasijue kwamba kaburi ya Fatimatu Zahra ni kaburi ipi katika hayo makaburi ambayo Alimamu Ali aliyoyaweka pale. Kwa hivyo watu baada ya kuwa sasa ambao ni miongoni mwao ni wale ambao aliwaita kwamba ni maadui zake, walitaka kujua kaburi ya Fatimatu Zahra salamullahi alaiha iko wapi. Walikuja watu kwa ajili ya kuchindikiza jeneza kama walivyotangaziwa kwamba jeneza tayari, mazishi yatakuwa kesho, yameakhirishwa. Watu walifika kwa ajili ya kujiandaa kwenda kumzika Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Baada ya kuwa wamefika pale, wakawa wameambiwa kwamba Fatimatu Zahra salamullahi alaiha alizikwa usiku. Kwa hivyo kama mnakuja kwa ajili ya kumzika Fatimatu Zahra, mazishi ya Fatimatu Zahra yameshafanyika. Wakana al-Imamu Ali alayhi salam qad sawwa fil baqi'i suwar quburi sab'a au akthar, kwamba wanasema kwamba Imamu Ali alikuwa ametengeneza makaburi 7 au zaidi ya 7 ili watakaoenda wasijue kaburi ya Fatimatu Zahra iko sehemu gani. Kwa hivyo baada ya kuwa watu sasa wamekwenda katika makaburi ya Baqi ili wajue kaburi ya Fatimatu Zahra iko wapi. Wakashindwa kujua kwamba kaburi ya Fatimatu Zahra ni ipi katika yale makaburi. Kwa hivyo hawakashindwa kujua kaburi lake ni lipi. Wakaanza kupiga kelele kwamba kwa nini sasa mnatuficha tusijue kaburi ya mwana wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakaanza kulaumiana na kutofautiana kwamba nyinyi ndio ambao mmesababisha kwa sababu mlifanya kinyume na husia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakisema kwamba tamutu wa tudfanu walam tahdhuru wafatiha wassalatu alaiha wala taarifuna qabraha, kwamba amefariki hamkuweza kumshindikiza jeneza ambaye ni mwana wa Mtume, ambaye ni kipenzi cha Mtume. Anasema faqala ba'dhuhum hatu min nisai lmuslimina man yambushu hadhihi alqubur hatta nukhrijaha fanusalli alaiha. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana kwamba waletwe wakina mama ili waweze kuchimba kaburi la Fatimatu Zahra ili waweze kumtoa Fatimatu Zahra na wamzike. Habari hizo zilimfikia Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam.
Imam Ali alayhi salam ndipo kwa mara ya kwanza alionekana anavaa ile nguo yake nzito ya njano ambayo alikuwa haivai isipokuwa akiingia vitani, na aliushika upanga wake na akaja akasema afuatayo: kama nilikaa kimya kwa ajili ya ukhalifa, ile ni haki yangu, lakini katika hili siwezi kukaa kimya, na yoyote yule ambaye atakaye thubutu kufukulisha, kwa sababu atakafukua ni wanawake, mimi sintowaua wanawake, lakini wale walitoa amri wale wote ni lazima vichwa vyao ni halali yangu, ni lazima ardhi inywe damu zao. Nafikiri hiyo ndiyo ilikuwa ni kauli ya Imam Ali. Kwa mara ya kwanza ilionekana kwamba anaongea akiwa anatetemeka na macho yake yakiwa mekundu. Mmoja katika wale maswahaba akawa ameongea yafuatayo, akaambia Ali bin Abi Talib, pamoja na hasira zote ulizokuwa nazo, lakini hatukubali maoni yako. Ndipo Imam Ali alayhi salam, baada ya kumuona yule anaongea maneno kama vile hayo, aliwaambia, nimeweka yale mawe yale, yoyote yule ambaye yeye ni mwanaume wa shoka, basi apindishe atajue moja, ataona kitakachomtokea. Lakini ghafla yule bwana akasema ni lazima tutafukua na lazima macho tutatoa. Baada ya kuongea hayo, Imam Ali alayhi salam alichukua upanga wake, na ule upanga wake basi ni kama aliupitisha kwenye ile nguo yake, ikawa imechana nguo yake yote, akawa ameanguka chini, na akampa onyo, akamwambia nisikusikie tena unaongea haya maneno. Baada ya hapo yule bwana aliogopa sana na alitishika sana yale maneno ya kejeli ambayo alikuwa akiongea, akawa hayaongei tena. Ndipo Abubakari akawa alivyoona haya mazingira akaona damu hapa itamwaika, alivyoona mazingira akaona hapa ni shida hii tayari, basi akamwambia, akamuita Imam Ali akamwambia, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, tutatii kauli yako, tutatii amri yako, hakuna yoyote yule ambaye atakayefanya jambo ambalo linaweza likakuzidishia wewe hasira.
Masahaba wale wakawa watafaraka nasu, watu wote wakawa wameondoka, kwa sababu Imamu Ali aliwaambia yeyote ambaye atakayethubutu kwenda kuchimba kaburi ya Fatimatu Zahra basi atambue kwamba atanitambua mimi ni nani. Kwa hivyo baada ya kuwa tukio hilo limetokea, Fatimatu Zahra, tunakuta kwamba hichi ndiyo kisa na sababu ya mpaka sasa kutokujua kaburi ya Fatimatu Zahra ipo ni ipi, ni lipi, kwamba sehemu inajulikana kwamba ni Baqi, lakini sehemu gani, ni kaburi lipi, mpaka leo halijulikani kwamba kaburi la Fatimatu Zahra ni lipi. Kwa hivyo Fatimatu Zahra hii ndio kisa chake, ndio tukio lake, na chanzo cha kifo chake ndio hichi, kwamba baadhi ya Waislamu ambao hawakutaka kumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kufuata usia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo chanzo cha kaburi ya Fatimatu Zahra kutokujulikana, kwa sababu Fatimatu Zahra alikufa akiwa hayupo radhi na akiwa na chuki na baadhi ya maswahaba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wapenzi wa Fatimatu Zahra ambao watakaokuwa akimwenzi na kumkumbuka Fatimatu Zahra katika masiku kama haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue pamoja na Fatimatu Zahra pamoja na baba yake. Fassalamu alaiha yauma stushhidat wa yauma tub'ath hayya.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.